Guys, kwenye backstage ya Tumewasha Tour Dar es Salaam bana, tuko kwenye backstage, tuko na mmoja kati ya wasanii ambao ashafanya performance, B Levo Baba,
Yao. Naitwa Bile Voba, mtaalam fundi manyumba.
mzee wa kushusha,
Ya, tumewashusha na tumefanikiwa kukaa kwenye trend namba 1. Tunashukuru kwa 2 days. I'm happy for that. WCB wamenipandikizia kwa kirusi Zuchu. Na naona anaenda kuningoa tena pale namba 1 akae, sio mbaya, lakini nimeshafika pale na ndio ilikuwa lengo na neno shusha limekamilika kwamba nilishusha watu wote nikakaa mimi. That is yes.
lakini mara ya pili kukaa kwenye trending.
Yes, lakini ni shusha ile ya kwanza ilikuwa ni audio, ilitakiwa shusha na video nayo ikae pale tena. So imefanikiwa kwa na I'm happy for that. Yes.
Akaunti ya Baba Levo haina nyimbo yako ya video, ipo kwenye nyimbo ya Diamond.
Yeah.
Makubaliano yakoje? Labda mtu anaweza akawa anajiuliza.
Hela zote itakauza video ya Shusha ni za kwangu, lakini mimi nilipendekeza ikae kwenye account ya Diamond Platnumz kwa sababu yeye Diamond ana subscribers wengi sana. Also bana international subscribers ambao ma Nigeria, Morocco, si wapi, Marekani, Uingereza. So nikataka na mimi nionekane na huko. That's why nikaamua niweke kwenye account ya Diamond Platnumz ili iweze kwenda viral, iweze kwenda mbali. Mimi na subscribers 65,000, Diamond ana subscribers milioni 4, zaidi ya milioni 4. So kwa wewe kama akili yako ni timamu, unataka ngoma yako iende mbali, acha ikae sehemu ambapo kuna watu wengi. Yes.
Watu wana connect dots, wanasema labda huenda Baba Levo Diamond alivyochangia kwenye wewe kupata gari ndio malipo ya wewe kuweka ngoma yake kwako, kwamba labda pesa zote zitakuwa zinaenda kwake, mnakuwa kama mmemalizana fulani hivi.
Hela zote ni za kwangu. Hapa video yangu inafikisha viewers milioni 1, naenda kuchukua hiyo milioni kwake. Yeye ndo atawadai YouTube. Yeye ndo atakayewadai YouTube. Mimi nachukua kwake.
Kuna mzigo unaofuata,
Ikifikisha viewers milioni 1, naenda kuchukua milioni. Hao wazungu wa YouTube wataenda kuwadai yeye, watamlipa huko baadaye. Ila mimi ya kwangu kila ikifikisha, ilikuwa imefikisha 500,000, nitaka niende nikachukua hiyo 500,000 kabisa. Na hali mbaya.
Mafuta ya gari.
Niweke mafuta, maisha mengine yaendelee. So nasubiria ifikishe viewers milioni 1, niende nikachukua hiyo milioni kwa bwana Diamond Platnumz. Ni hela zangu, ni nyimbo yangu, ni hela zangu. Au sio bwana, alinisaidia, hela zinazopatikana ni zangu. Yeah.
Okay, anyways, nimeona umefanya performance na msanii wako leo kwenye jukwaa pale.
Yeah.
Umejaribu kuonesha kitu hivi kwa mashabiki kwamba kuna mtu ambaye unamleta.
Yeah.
Kwanza nataka nifahamu umeamini nini katika huyu?
Kwanza kabisa ni kweli nimempa nafasi msanii wangu OT ili aweze kuperform kwenye jukwaa kubwa. Kwanza ni kumpa experience, kumpa uzoefu, azoee kuperform majukwaa makubwa. Unajua huyu hakuwa na uwezo wa kuperform hata kwenye majukwaa madogo. Ameanzia kwenye kubwa moja kwa moja. So nampa nguvu, hata akija kwenye haya madogo ya kuitwa sio Kahama sio wapi, anaua tu kirahisi. Au sio bwana? Lakini pili, naamini muonekano wa msanii wangu ni muonekano mzuri, ana ngoma kali sana, au sio bwana? Shika shika ma boge boge, ni ngoma ambayo inaimbika inashikika kirahisi. Lakini pili, huyu mimi nimemsaini mkataba kabisa wa kisheria. So lazima nimtengeneze ili abadilike awe biashara, asiwe mzigo tena. Yeah.
Anyways, performance yako kali sana. Watu wamekusifia, nimeona umeperform kwa nguvu zote. Mara yako ngapi kuperform kwenye majukwaa makubwa?
Okay, hii ni mara yangu ya kwanza, sijawahi kuperform sehemu yoyote ile. Sijawahi kuperform.
Umefeel nini?
Nimefeel so happy kwa kweli. Nimefurahi sana, nimepata experience.
Yeka suka za njano, mimi nimesuka nyeupe. Kwa kifupi ni kwamba hii ni style yangu ya nywele inaitwa Tompo. Yeah, na siwezi kuiacha tu kwa sababu eti mtu amesema, kwa sababu hata nikinyoa upara watasema. So nafanya kile kitu ambacho naamini mimi nafsi yangu itafurahi, lakini pili wale mashabiki wangu kindakindaki watafurahi pia. Sifanyi kwa sababu ya kumfurahisha haters. Au sio bana? Siwezi. Mimi nafanya kufanya wale mashabiki wangu wanaonipenda wa enjoy. That is. Na nikwambie tu wazi, kitendo cha Zuchu kuningoa trending namba 1 kwenda mimi niwe namba 2 kinasababisha naenda kuachia ngoma yangu nyingine mpya ili nikamngoe pale, na nimepata bahati ya kupewa ofa na Fred Vunjabei, amesema atagharamia video South Africa.
Usiniambie bwana.
Yes, so I'm happy for that. Bado upepo unaendelea kuwa mzuri, so nina furaha kwenye hilo.
Naachia ngoma yangu next week na naachia na video, lakini pia naachia ngoma ya msanii wangu OT, naachia na video. So tunashambulia, tunaendana na haka ka upepo ambako tuko nako kabla akaja tutoka kakahamia kwa mtu mwingine.
Anyways, OT, mwaka 2021, mwaka mpya kabisa, bado uko mwanzoni kabisa. Labda kuna kitu gani ambacho unahisi Baba Levo angekufanyia ili ufike zaidi ya pale ambapo umefika?
Mi nadhani kuna vitu vingi sana ambavyo tayari amevipanga na inshallah vinakuja. Kwa hiyo nasubiri tu Mwenyezi Mungu aruhusu tufanye. Lakini viko vitu vingi vinakuja na ninaamini kabisa vitakuwa.
Nani unamhofia kwenye muziki?
Yeah?
Nani msanii gani wa kike unamhofia kwenye ambao wako mbele yako?
Of course, yeah, kila msanii, kwa sababu unajua kila msanii ambaye kuna wasanii wengi ambao wametangulia muda mrefu na wana experience na mziki wa bongo. So yani wote tu niseme tu yani hivyo.
Nani unatamani mafanikio yake uwe kama yeye ya kimuziki?
Ya kimziki. Wako wasanii wengi, lakini kwa sasa hivi natamani zaidi mafanikio kama ya Zuchu. Zuchu amepata mafanikio ndani ya muda mfupi sana. Sana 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 sana. Umeona? Kwa hiyo nadhani kila mtu anatamani apate mafanikio yani hustling zisiwepo sana kama Zuchu, yes.
Anyways, kitu gani ambacho unaona kwamba labda kibadilishwe ili wasichana waingie wengi kwenye muziki, kwa sababu mko wachache sana? Amekutoa OT lakini najua amekutoa Baba Levo, lakini najua kuna wasichana wengi wanatamani wafike hata nafasi ambayo uliopo wewe, lakini kidogo kunakuwa na uvutano fulani, kama mambo magumu sana. Kitu gani kibadilishwe kwenye tasnia ya muziki?
Kiukweli mambo ni magumu sawa, lakini mi nadhani zaidi ni kupambana, kujituma. Hamna, kuna vitu sawa ambavyo labda vinahitajika vibadilishwe, lakini kikubwa zaidi namba moja ni kujituma tu. Msanii kama msanii usikate tamaa, kwa sababu mimi naamini hakuna kitu kirahisi kwenye kitu chochote kile, sio mziki tu, hata kwenye kazi. Mtu kasoma na degree na masters na nini, lakini kupata kazi ni ngumu. Umeona? Kwa hiyo lazima ahaswa, aende huko afanye hiki, ajaribu hiki hiki na hiki hivyo. Kwa hiyo kujituma tu. Yes.
Baba Levo, tumalize na hii bwana. Umesema hapa kwamba Fred Vunja Bei anakulipia video. Pia kumekuwa na maneno mengi sana ambayo hata wewe unasemaga fresh, hata wakiongea. Unaonekana kama ni mtu ambaye unapenda sana, wanasema slope, kwamba Baba Levo anapenda sana kuteleza ganda la ndizi sana Baba Levo.
Yes. Ndio maana ngoma yangu mpya inaitwa Mserereko. Yeah.
Inaitwa kwamba utaserereka tu.
Mserereko kwa sababu so hakuna mtu ambaye anapata bahati nilopata mimi afu aikatae. Yaani Diamond anasema nataka nikusaidie upate gari, useme sitaki gari, itaonekana chao. Freddy anasema nakulipia video South Africa, useme sitaki, nitaenda mwenyewe South Africa. Una hela Baba Levo. So chochote atakachoongea watu waongee tu, lakini for me nafanya kitu ambacho kitanisaidia game yangu, kitasaidia familia yangu, kitasaidia wasanii wangu wasogee, basi that is also bana. Maneno ya watu acha waongee tu. Kwangu mimi is not big deal.
Mserereko tunaisubiria Bobu.
Yes, naachia next week. Next week, deal done, deal done.
Haina noma sana, be love. Fresh.